Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Chini watu 7 mnaingia pale kwenye moja ndio ananunua bando za 500, alafu anafanyia hotspot wengine. Hai, unanichamba mimi? Hey, nikiamka mwenzangu mimi nikitoka godoro yangu naingia Range Rover naenda ofisini. Huna hata toothpaste. Huna hata toothpaste. Huna toothpaste. Mjikaribishe. Hii video kabisa mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans. Lakini Watanzania wenze wanani wale wa anti za Tiffah, mashemeji wanani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Jikaribishe. Ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui. Sikujui hata nitakuchukiaje. Mjikaribishe. Try and move away from hating. Muachane na mambo ya kusema simpendi Zari. Try and get motivated. Aya, so there's really nothing much. Ndo hivyo nishasema yangu, wenye kumatch, wenye screenshot, wenye nimetukana. I don't give a. I said what I had to say and I said it. And there's nothing you all can do about it because I've already said it. All right? So I'm gonna love you and leave you. Nilikuwa natoka kazini na niona kidogo baridi. It's so cold here. Sio hata because it's winter. But let's love one another. Yani ti kabisa mimi nimemiss you would have really been so good here. Let's love one another. The world can only be built on love. The world can never be built on hate. Tutauana tu. Tutauana. And to set the record straight, nishawaambia sijarudiana na Diamond, Diamond hajarudiana na mimi. We are just trying to take care of our kids. It's the right thing to do. It's their parental right. All right? Nawapenda sana sana tena, lakini hapa mlikuwa mmeniuzi. Nikasema wait a second, I need to address this issue. Lakini nawapenda. Mkiniudhi tena nitarudi. Siponiudhi taendelea kuwapenda pia. See, now I can speak better Swahili. Hii video kabisa mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans. Lakini Watanzania wenze wanani wale wa anti za Tiffah, mashemeji wanani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Jikaribishe. Ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui. Sikujui hata nitakuchukiaje. Mjikaribishe. Try and move away from hating. Muachane na mambo ya kusema simpendi Zari. Try and get motivated. Mkipost vitu vyenu naona nyumba kabisa zinafanana zangu. So why would you hate? I'm inspiring you. Why would you hate? Mimi nikiona mtu kanishinda, I have this habit of asking women, how did you make it? The golden sentence, the golden question should be, how did you make it? Umefikaje hapo? Mimi sijafika peti, mmenichukia, na kila mkinichukia nazidi kupanda, kila mkinichukia napanda. Sasa kuliko kusema wewe unamchukia Zari, sijui wakikuuliza Zari unamjua? Hapana. Ushawahi kukutana naye? Hapana. Sasa kwa nini umpendi? Ah, ule demu yani, simpendi. Kwa nini? Ah, mimi simpendi tu. Hey, wasiponipenda ndio sitolala, sitokula, sitafanya nini, ama sitoenda Dubai kwenye holidays zangu. Usiponipenda wewe maskini wewe. Get inspired, get motivated. Ah, mimi simpendi tu. Oh, asante. Asante. Hunipendi kwanza, cha kwanza kabisa sikujui hata.
Wewe unanijua, I'm famous. I'm beautiful, I'm rich, I'm famous, unanijua. Sasa wewe maskini mwenye huni, mimi sikujui, usiponipenda nitapunguka nini ati unipendi? Umekaa kwa sokoni zako huko unauza nyanya, sijui vitunguu, sijui nini, umekaa huko na bando zako za 100. Ah, sikapenda kakademu, yani sikapendi. Hey! Punguza high blood pressure mwenzangu, punguza high blood pressure, usifariki juu ya Zari. Utafariki tu high blood pressure. Sikapendi, sikapendi. Usiponipenda napunguka nini mimi hapa? Kapewa, kapewa, hajapewa, endelea kumwomba Mungu. Insha Allah, insha Allah, somewhere somehow God will bless you. God has never blessed people with bad hearts. Asikwambie mtu. When you have a bad heart, when you have a bad spirit, when you have a bad vibe, hii nakwambia kabisa, God will never bless you. Mungu anaangalianga moyo wa mtu, your soul, your heart, your soul. Mungu anakuangaliaga anasema this person. Ndio naona watu wengine wanakuwaga wamebarikiwa bila, yani bila kufanya kazi sana, bila kuhaso sana, bila nini. Unamwona mtu yani amebarikiwa bila, alafu unaangalia ule mwingine yuna roho mbaya na haso sana anafanya nini, lakini wapi, imekataa. Roho mbaya hiyo, roho mbaya hizo, roho mbaya ndio zinawafanya hivyo. Kapewa, kapewa. Mnaona hizi nini zinaitwa nini, vidole, they are not the same. Kuna fupi, kuna ndefu, kuna nini. It's how it is. Maisha ya mtu isikuumize. Endelea kuomba Mungu, clean your heart, be a good person, clean your soul. Muombe Mungu, mwambie Mungu, niko hapa, haya maisha siyapendi, lakini nimejaribu, imekataa. Mungu nisaidie, naomba niekee, a little bit, make it easier for me. Mungu atakusaidia. Lakini wewe ukikaa hapo, sikapendi hapo kadem, hey, mi sikujui na sitokujua. Even in my next life I won't even know you. Wewe utanijua because I'm famous. Na nimewambia siku ile kwenye TV, niko kwa gazeti, niko kwenye newsfeed, niko kwa TV, yani niko sehemu. Hata ukiingia YouTube unaangalia vitu vingine vya Zari vinaingia. There's nothing you can do about it. Wanaume wenye wanataka kuangalia watoto wao, muwawache waangalie watoto wao. Hamna cha desperate kurudiana, hamna cha nini. Wanaume wenye hawapendi kukua kwa maisha ya watoto wao, pengine Mungu pia atawajalia. Diamond amejaliwa. God touched him and he's so happy right now that he's back with his kids. He missed out a few moments, but it's not too late. He's gonna catch up. He's gonna be a great dad. Atachukua lockdown ikiisha tu hapa sasa hivi wanaenda sijui Bisanura anawatoa hapa, sijui babao ndio atawatoa. They are coming to Tanzania. Why? Because there's no bad blood. They're gonna see the other family. They're gonna experience the culture. They're gonna learn Swahili. It's a whole lot of things. The bad blood is finished. Hamna cha desperate. Oh, desperate sasa hivi ametuma watoto Tanzania. Oh, no. They belong to Tanzania. They belong there and they will come there. Wewe ukisikia inakuumiza, toka tu Instagram. Tena watoto wakikuja Tanzania, balaa limeingia da. Balaa limeingia da.
Hmm?
Hama tu Instagram watoto wakikuja. Hama.
Ako tao.
Mwache kuumizwa na maisha ya watu. Haikusaidii. Inakuongeza uzee. Roho inazidi kuwa mbaya. Wenye roho mbaya Mungu hata pia hataki. Hataki. Na Tiffah, mwachane na Tiffah. She's special. She's special to me. She's special to so many. She's special to the world. My child is going to be something. Maybe this video will come up one day. Nitakuwa nisha pengine fariki. I don't know. Inshallah Mungu akiniweka nitakuwepo. Kama sipo, alhamdulillah, I will have lived my life. Lakini one day you guys will be like, you know, when the mother was alive, she said this child is going to be famous. She's going to be special. She's going to be a somebody. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them.
You just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. We should know original is original. Sasa kama Tiffah kapewa ile gift ya kukuwa an actress, and that's how she acts, that's how she speaks, that's how she does, kichwa, mikono, it is just Tiffah. Jada Pinkett kazaliwa hivyo na shingo yake, if you can remember her and set it off, that's Jada Pinkett, you can't change her. And it's made her who she is today. Sasa wewe leo umize, oh, anamwambia mtoto vile kuact, anamwambia huwezi kumwambia mtoto wa miaka 4 how to act. You can't. You can't tell a 3 or 4-year-old child you should act. Mpaka unampa sentence hizo ndefu zote, 4-year-old akumbuke. Eti akasema, hey, mama aliniambia niseme hapa na hivi na hivi na hivi. Maneno yote 4-year-old. Nyinyi watu wazima hapa kwanza hamna akili. Sasa huyo 4-year-old, nimewambia huyo 4-year-old kabisa is combined 50 of you here. Mumwache na attitude, mumwache na uzungu wake, na mimi mbaki, na nyinyi mbaki na uswahili wenu. You stay there with your uswahilini behaviors. Leave her to be whatever she wants to be. A whole lot of parents in Africa, this is what happens. Mtoto anakuambia mimi sitaki kusoma, nataka nicheze mpira. And this child kawa talented sana kwa mpira. Kusoma akaacha kusoma, hataki kusoma. Wengine sisi hapa fadhali namwambia soma, hata mpira utacheza. Wengine anakwambia mimi kusoma kabisa mama, usijaribu hizo fizi, you're wasting time. Vile ameshindwa kusoma, ushaona kuna talent. What do you do? You develop the talent. Hiyo sio kila tajiri eti amesoma. Sio kila tajiri eti amesoma. Hiyo ndio what I'm trying to say. Hiyo ni talent ya Tiffah. Number 2, we support the talent. Ataenda shule, lakini hata hii talent nitasoma. When we were growing up, we didn't have these opportunities. Uwe actress, uwe mwimbi, sijui msanii, your parents will be like, no. It's a different world. Sasa hivi mtoto akiwa kama na kuonyesha she's going to be an actress, maybe she's going to be the Angelina Jolie. Sio lazima aende shule. I will push her as much as I can. It's my duty as a parent. I'm supposed to. But if she gets to a point where I'm really pursuing my acting career and that's what's going to put food on our table, it's going to pay the bills, I will exactly support my child. Nyinyi wenye, oh, sijui kana attitude, oh, katoto sijui kana, you will be sitting behind your TVs watching my superstar kid. Red carpets, wapi na wapi. That's my child. I'm proud of her. Kanawaumiza, but mimi hapa, I'm so proud of her. Oh, katoto katakuwa malaya, so it's okay. It's my child. Kama katakuwa malaya, let me be responsible for that. Not social media. Not social media. Mwache. Na kitu kingine, I'm going to close off now. Mi nimewambia watu siku ile when I left a video on Facebook. Kuna vitu viwili hapa ama vitatu. Kama hupendi mtu, usimfollow. Kabisa, unajiumiza, hujatumwa, hujaambiwa, wewe ndio umemfollow. Kwa nini unamfollow? Humpendi, anakuumiza. Usimfollow. Wachana na huyu mtu, usimfollow. Ukiona huyo mtu kila siku amezidi, we block, mblock huyo mtu. Ukiona Zari hupendi Zari vile anafanyaga, ni block kabla sija block. Lakini nishawaambia mimi kwanza hapa niko famous, hata ukini block kule kwa wengine kwenye newsfeed utaniona. Hama social media, hama tu. Ukiona watu wakifanya vitu vinakuumiza, hama social media, hama tu.
Umesahau nini? Sasa hamukuwa mmenikumbusha.
Tunaelewana?
Ningepigwa.
Hama. Ukiona watu wanafanya vitu vyenye hupendi, hama social media kuliko kujiumiza mpaka unasikia unanyongwa hapo. Jamani, get inspired, get motivated by people's life. Mimi kwanza sijaona hater mwenye ananishinda maisha mazuri. Kama ni hater na ananishinda maisha mimi, wallahi sijawahi kumuona huyu. Wa haters wote mnakuwaga na maisha mbaya. Mnatandika godoro mbili chini, mnalala kama watu 7. Hao ndio wakipata bando ndio wanaingiaga.
Godoro chini, watu saba mnaingia pale kwenye moja ndio ananunua bando za 500, alafu anafanyia hotspot wengine. Ha, tunamchamba leo, tunaingia tunamchamba. Mmelala chini, unanichamba mimi? Hey, nikiamka mwenzangu, mimi nikitoka godoro yangu naingia Range Rover naenda ofisini. Wewe hapo ukiamka asubuhi huna hata toothpaste, huna hata toothpaste, huna toothpaste. Mjikaribishe hii video kabisa. Mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans, lakini Watanzania wenze wanani wale wa anti za Tiffah, mashemeji wanani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Tujikaribishe jamani, tujikaribishe. Huwa ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui, sikujui hata nitakuchukiaje.